Biblia inasema kwamba na huu ndio ujasiri tulionao kwake, ya kuwa tukiomba kitu chochote sawasawa na mapenzi yake atusikia.
Him.
Na kama tukijua kwamba atusikia ombacho chochote, twajua kwamba tunazo zile haja tulizomwomba. Ujasiri ni upi? Ni kile ambacho unajua kwamba Mungu nikimweleza kitu anasikia. Na mara nyingi Mungu huwa hageuzi kisogo unapomwendea kutoka kwenye haja yako ya moyo wako ndani. Na unapoingia kwenye maombi ya mzigo ambayo wakati mwingine kwa Kiingereza anasema zeal prayers, kama nilivyoeleza. Maombi haya huwa yamejaa shauku, maombi huwa yamejaa nguvu, maombi haya huwa yamejaa maamuzi ya kuendelea mbele, na huwezi ukaangalia nyuma kitu chochote ambacho kinataka kukuzuia, kwa sababu kile unachokiona mbele unakuwa unaliona jibu.
You.
Kile unachokiona mbele unaona mpenyo. Kile unachokiona mbele unaona kwamba Mungu amefungua mlango wa wewe kutoka.
You see, God has opened a door for you to come out.
Wangapi wanataka Bwana wafungulie milango hapa?
Who wants God to open doors for them?
Wangapi wanataka Bwana wafungulie milango?
Who wants God to open doors for them?
Yamkini umeomba kwa miaka mingi, umekaa kwa muda mrefu kwa kipindi hicho, lakini Mungu anasema kwamba wakati huu ni wa mwisho.
Maybe you've prayed for many years. Maybe you've stayed in that position for a long time. And God is saying, this is the last time.
Hautalia tena, hautahangaika tena, unaenda kupokea kila ambacho Mungu ameahidi kwako.
You will not cry again. You will not be burdened. You are going to receive what God has promised you.
Hebu mshangilie Mungu kwa makofi na vigelegele.
Clap for the Lord. Hallelujah.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah.
Ninazo hatua ambazo ni nne naweza kukupatia kuhusu maombi yenye msukumo.
I have four steps. There are four steps that I can talk about the prayers of zeal.
La kwanza, you need to have a patient.
Kwanza lazima uwe mvumilivu.
Na pia unapokuwa mvumilivu
And when you're patient,
unaendelea kuomba kwa shauku.
you continue to pray with zeal.
La pili,
Number two,
kuomba kwa umakini zaidi ukijua jibu unaloenda kupata.
to pray more intensely to know that you're going to receive an answer.
Na la tatu ni kuomba kwa hisia.
Three is to pray with your emotions.
Yaani unapoomba kwa hisia
When you pray with your emotions,
unakuwa na nia ya kweli
you have a heart that's true
kutoka ndani ya moyo wako kwamba Mungu anasikia.
from your heart that God can hear.
Na Mungu anaposikia, yeye mara nyingi hukutana na haja yako na anajibu maombi.
When God hears, usually he meets your needs and he answers your prayers.
Jambo la nne, kudumu kuomba kwa uthabiti.
Number four,
Ni kuomba kwa uaminifu, ujasiri, imani katika nguvu na ukitegemea ahadi za Mungu ambazo Mungu alizaahidi kwako. Ndio maana Biblia inasema katika Yakobo kwamba maombi ya mwenye haki yafaa zaidi akiomba kwa bidii. Lakini kuna kitu kinakuwa kinatoka ndani ambacho kimejengwa ndani ya moyo wako, unataka kitoke ili Mungu aweze kukutana na ile haja. Bwana asifiwe sana. Ninapozungumza changamoto, ninajua kwamba kila mmoja huwa na jambo anataka Mungu alimsikie.
when I talk about challenges, I'm talking about everyone has a challenge that one got to hear.
Yamkini unaweza ukawa umekaa kwa muda mrefu ukimuuliza Mungu,
It could be that you've been waiting for God and asking for a long time.
mbona niko hapa kwa miaka mingi, nenda rudi?
How come I'm here for men for a long time?
Lini Mungu utanisikia?
When will you hear me, God?
Lini Mungu utajibu maombi yangu?
When will you answer my prayers, God?
Nimeenda kila pande zote, sijaona jibu.
I've been all over. I have not received my answer.
Lini Bwana utajibu maombi yangu?
When will you answer my prayers, God?
Moyo unakuwa unanong'oneka na kusononeka.
Your heart is full of sorrow and you are groaning about it.
Hana alipokuwa na mke mwenza Penina,
Well, Anna was there with Peninnah.
ambapo alikuwa katika hali ambayo ya utasa kwa miaka mingi,
She was barren for many years.
na wengi mnafahamu kwamba hakukuwa na kitu ambacho angeweza kukimbilia,
We know there was nothing that she could have done
lakini ilikuwa ni kukimbilia magotini pa Bwana, ni kukimbilia magotini pa Bwana.
except to run to God. Is to run on the feet of Jesus.
Sasa tunataka nikwambie maombi ya Hana yalikuwa ya namna gani?
I want to tell you what kind of prayers Anna prayed.
Ni maombi yalikuwa ya zeal,
Ilikuwa maombi ya kusukumo, maombi ya zeal.
maombi ya msukumo, maombi yaliyojaa nia,
The prayer that's full of a need,
yamejaa kusudi, La Mungu, akijua kwamba ninapomwendea Mungu
Is full of the purpose of God, knowing that when I go to God, that he will not turn his back on me.
hatageuza kisogo kwangu, atajibu maombi.
He's going to answer my prayer.
Machozi yangu Mungu anayasikia.
My tears, God hears.
Na ndio maana nasema kwamba leo nataka kutangazia kwamba Mungu ameshaona machozi yako, na ukiendelea kukaa katika magoti ukatii sauti ya Mungu, usikate tamaa, Bwana anaenda kufanya kitu.
I want to tell you today that God has seen your tears. And if you continue staying in your knees and to obey this voice of God, do not give up. God is going to do something.
Na ni wakati shetani atajua kwamba hapa nilipofika huyu simuwezi tena, simuwezi tena.
It's the time that the devil will know where I've reached, I cannot touch this person.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Waliokuzungumza maneno mabaya, sema vibaya, waliokuchafua, walio paint face kwenye kala tofauti,
Anymore. Those who have talked about you, those who've spoken evil about you, ambao wamechafua uso wako kwa rangi tofauti,
ambao wamefikia wakakutema mate, Mungu anaenda kubadilisha.
those who've spat on you, God is going to change you.
Ngoja nikwambie kitu kimoja.
Let me tell you one thing.
Unapokuwa connected na Mungu
When you are connected with God,
bila kutazama kushoto au kulia,
without looking left or right,
usisikilize maneno ya watu,
do not listen to people's words.
usisikilize kishindo chochote kile,
Do not listen to anything that goes around.
but if you focus with a purpose,
Ukiangalia na kujua unachokitaka,
Mungu anafanya.
God can do it.
Hana alikuwa anaangalia na kusikia maombi ya Hana,
When you listen to Hannah's prayer,
anaomba kwa mzigo.
she is praying with zeal.
Alikuwa ni mwanamke ambaye hakutaka kukata tamaa, pamoja na changamoto aliyokuwa anapitia, kusemwa na mke mwenza, kusemwa na ndugu zake, alisema sitaweza kurudi nyuma.
She was a woman who did not want to give up. Even through the challenge she was going through, to speak to the co-wife, to be spoken by her relatives. She said, I'm not going to go back.
Bwana lazima ajibu, Bwana lazima aonekane.
God must answer me. Tena.
Wakati madaktari wamesema haiwezekani,
When the doctor said it cannot be, and God says, yes, it's possible.
lakini Mungu anasema inawezekana. Wakati mawazo ya wanasayansi anasema haiwezekani, lakini Mungu anasema inawezekana.
When the scientist says it's impossible, God says it is possible.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Wewe hebu piga makofi unayesema kwamba inawezekana.
Clap your hand, you will say it is possible.
Jambo langu Mungu analiweza.
Just say, God can deal with my situation.
Mungu anaweza akafanya jambo kubwa zaidi.
God can do greater things.
Nilikuwa natafakari kuhusu Esther
I was meditating on Esther.
katika maombi ya namna hii ya mzigo, aliweza kuliokoa taifa la Wayahudi ambao walikuwa wameshaandikiwa barua ya kuuawa,
Through this zeal prayer, she was able to rescue the Israel tribe. Oh, they already got a letter to be killed.
na Haman alikuwa ameshikilia waraka ule
And Haman was holding that,
kwamba mwisho umefikia kwa watu wa Wayahudi hawa.
that the end has come for the Israelites.
Na unaangalia mwanamke huyu
And you look at this woman,
aliposimama, story yote mnaelewa na ningeweza kusoma, lakini hebu sikiliza nikueleze kitu.
you know the story of Esther. But let me tell you something.
Esther,
Esther,
kuna neno moja ambalo huwa linanivutia sana
there's one word which really caught me.
aliposema kwamba, ukisoma katika kitabu cha Esther sura ile ya 4 na ule mstari wa 15,
When you read the book of Esther, chapter 4, verse 15,
utaona nini Esther anasema.
you see what Esther says.
Na kuna kitu ambacho alikizungumza wakati anamwendea mfalme,
This is something that she spoke when she was going to see the king.
na kila ambacho alichokizungumza kwa Mordekai,
And what she spoke to Mordecai.
na ikafika ujumbe kwa Wayahudi.
And the message got through the Israelites.
Alisema naomba tufunge siku 3
And she said, let us fast for 3 days
na tumuone Mungu anafanya nini,
and see what God is going to do.
halafu na mimi nitamwendea mfalme.
And I'm going to see the king.
Maombi ya zeal alichokisema ni kwamba if I perish, let me perish.
The zeal prayer that she said, if I perish, let me perish. Nikiangamia, niacha niangamie.
Ninamwendea mfalme
I'm going to see the king
kwa haja hii ambayo nilionayo.
for this need that I have.
Una haja ipi unataka umwendee mfalme siku ya leo?
Which need that you need to go to the king today?
Siku ya leo kuna kitu gani ambacho nakiona kigumu?
Today, what is it that you see it is difficult?
Wakati huyu mwanamke alipofikia mahali anasema kwamba lazima nitamwendea mfalme, lakini naomba mfunge pamoja na mimi, pamoja na watu wangu, wafanyakazi wangu, mahouse girl wangu hapa ndani, tutafunga pamoja, halafu tunamwendea mfalme tumweleze haja ambayo unayoitaka ni ipi. Yaani alikuwa anaumimina moyo wake kwa Bwana
Hannah was pouring out her heart to God,
na akijua kwamba Mungu iko siku
Knowing that one day God,
anaenda kunitoa kwenye level hii.
He's going to move me from this level.
Nimenyanyaswa kwa muda mrefu,
People have been talked about me for a long time.
nimesemwa kwa miaka mingi,
They have talked about me for a long, long time.
nimedharauliwa,
People have looked down on me.
kwa watu naonekana sifai,
To people, I look like I'm nothing.
kwenye jamii yangu naonekana sifai,
In my community, I look like I don't matter.
lakini yuko anayekwambia unafaa, yuko ambaye atakwambia unafaa.
But there's one who tells you matter. There's one who tells you that you matter.
Machozi yako haya ni mwisho.
Your tears have come to an end.
Mungu anaenda kubadilisha level ya maisha yako, hautabaki kama ulivyo.
God is going to change your situation. The level of your life, you will never remain the way you are.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise God.
Hebu mpigie Bwana makofi mahali pale ulipo.
Clap for the Lord. Amen.
Hebu sema neno moja, Bwana usiniache,
Say one word: God, do not leave me.
jibu maombi yangu.
Answer my prayers.
Huu ni wakati wangu.
This is my time.
Mungu anaenda kubadilisha. Na Mungu anavyofanya,
How God accomplishes it.
anaangalia moyo wako,
He looks at your heart.
halafu akiona kuna nia njema na kusudi lililokaa likiungana na kusudi la Mungu, Mungu anafanya.
Listen.
Nimetoa mfano huu ujue kwamba maombi ya namna gani yanayoweza kuvunja ngome.
I told you this so that you can see what kind of prayer will break strongholds.
Maombi yapi yanaweza yakazuia kila ajenda iliyowekwa kwako,
What kind of prayer that will stop every agenda that's been formed against.
na kila kusudio ovu lililowekwa kwako linazuiliwa na maombi ya namna hii.
Every agenda that the devil has put in front of you can be stopped with this kind of prayers.
Ninaomba asubuhi ya leo uweze kutafakari kwamba ninatoka wapi na kwenda wapi,
I want you to think this morning, where am I from and where am I going?
na kwa nini niko mahali hapa.
And why am I here?
Je, Mungu ana kusudi gani na mimi?
So God, what purpose do you have for my life?
Kwa ajili yangu mimi na kwa ajili ya familia yangu, kwa ajili ya kanisa langu, kwa ajili ya huduma yangu.
For me and for my family, for my church, for my ministry.
Kwa nini niko mahali hapa?
Why am I here?
Hebu naomba tusimame.
Let us be on our feet.
Naomba tusimame.
Let us be on our feet.
Roho wa Mungu ameshakuona.
The Spirit of God has seen you.
Your struggle
Changamoto zako
will come to an end.
inafika mwisho wake.
Na kila ambacho kilichokusumbua kwenye ufahamu wako,
And what has disturbed you in your mind
either hope,
with either fear,
mashaka aina yoyote ile,
any kind of worry or anxiety,
fear of death,
woga wa kifo,
kuogopa kujitokeza mbele za watu
to come before people
kwa sababu ya kila ambacho watu wanachokiona,
because of what people see,
Mungu anaenda kubadilisha.
God is going to change your situation.
Mungu anaenda kubadilisha mchana wa leo.
God is going to change your situation.
Unamkumbuka mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu
You remember the woman with the issue of blood?
alipoenda mbele za Yesu na akakamata pindo,
When she came before Jesus and she held the hem of his garment.
akasema alichojadili kabla hajaenda kwa Yesu. Naomba nisikilize.
Please listen to me.
Kulikuwa na majadiliano na mwanamke kabla hajaenda kumkaribia Yesu.
Before she went to Jesus, she had thoughts running through her mind.
Na wengi mnafahamu tabia au taratibu ya mwanamke aliyekuwa akitokwa na damu katika kipindi kile.
You know the culture of the woman who was bleeding.
Hakuwa anaruhusiwa kuchangamana na watu na makundi mbalimbali.
She was not supposed to mix with people.
Lakini through prayer of zeal
But kupitia maombi,
ambayo yanamwambia kule unakoona ni uponyaji,
that made us see her answer is right there.
and nobody will stop you,
Na hamna anaweza kumzuia.
just go straight.
Nenda moja kwa moja.
Hapo ndo utapata uponyaji.
That's why you receive your healing.
Hakujali watanitazama vipi, hakujali watanisema vipi, hakujali watanisukuma.
She didn't care how they're going to look at her. She didn't care how they're going to talk about her. She didn't care they're going to push her.
Alikuwa anaona pindo la nguo ya Yesu na akasema, nikikamata pindo la Yesu lazima nitapona.
She saw the hem of Jesus' garment. And she said, if I just touch his, if I touch Jesus, I'll be healed.
Yuko mwanamke mmoja, yuko mtu leo hii.
There was one woman. There is somebody here today.
Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
God is going to change your situation.
Mungu anaenda kubadilisha maisha yako.
God is going to change your life.
Unasimama tofauti kabisa. Hebu nyosha mikono yako mahali pale ulipo.
Please lift up your hands.
Hebu sema, Ee Bwana Yesu, ninakushukuru kwa sababu umeniona.
Say, Jesus, Lord Jesus, I say thank you because you've seen me.
Changamoto zangu zote
All my challenges,
Bwana Yesu ninakukabidhi wewe.
Jesus, I give it to you.
Sina wa kumweleza,
I have no one to tell.
sina wa kumwambia, lakini nakuja kwako pamoja na dharau nilizodharauliwa,
I have no one to share with. But I come to you.
With everything that has been going on in my life, with all the things that I'm going through,
pamoja na msiba nilio nao, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako.
Jesus, I come to you.
Sikia maombi yangu, sikia kilio changu, kama ulivyofanya kwa Hana,
Listen to my prayer. Listen to my cry. As like you did to Hannah, do it to me as well.
nifanye na mimi Bwana. Kama ulivyogusa mwili wa huyu mama aliyetokwa na damu,
Like you touched the woman with the issue of blood, touch me as well.
niguse na mimi leo. Oh, katika jina la Yesu Kristo.
In the name of Jesus.
Baba, katika jina la Yesu, ninaomba, kuna mtu mmoja amekuwa akiishi kwa hofu.
One person has been living with fear.
Umekuwa na hofu aidha ya magonjwa, mgonjwa wowote.
Maybe you've been living with fear of some sickness.
Kuna mtu amekuwa na hofu ya kitu ambacho unafikiri kwamba sijui kama maisha yangu yataendelea, nitaendelea kuwa hai.
Maybe there's somebody with a fear you don't know where your life is going after this.
Ndani ya moyo wako umekuwa na wasiwasi.
In your heart, you have this fear.
Wakati mwingine unapolala unaota ndoto
Sometimes when you sleep, you dream.
ambazo hazikuleti hii furaha.
These dreams do not amount to anything.
Kama ungekuwa ni wewe, ungekuja mbele tukaomba pamoja.
If this is you, please come in front.
Yamkini Mungu anataka kufanya jambo kwako.
Because God wants to do something in your life.
Yamkini Mungu anataka kugusa maisha yako.
Because God wants to touch your life.
Lakini naomba hebu nyosha mkono wako tuombe pamoja. Nyosha mkono wako.
Please lift up your hand. Let us pray together.
Bwana amejua hitaji lako.
God knows your need.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, wewe ni Mungu unayesikia maombi. Wewe ni Mungu wa Isaka na Yakobo. Wewe ndiye Mungu unayeponya. Wewe ni Mungu unayehuisha. Wewe ni Mungu unayeona sirini. Baba, gusa maisha ya mama huyu. Gusa kila maeneo ya mwili wake. Changamoto yoyote aliyonayo ya magonjwa aina mbalimbali, vitisho na hofu anayopitia. In the name of Jesus Christ of Nazareth, I declare healing right now in the mighty name of Jesus.
In the name of Jesus.
Kila magonjwa ambayo yako katika mwili ule, cancer, high blood pressure, diabetics, in the name of Jesus, I command you, devil, you have no power and authority.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. In the name.
I command you to leave right now in the name of Jesus. In the name of Jesus. Ninaachilia damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu ikakugusa mahali pale ulipo. Damu ya Yesu. Damu ya Yesu. Yamkini ulizungumziwa maneno mabaya. Ulisemewa laana katika maisha yako ukiwa bado mtoto mdogo. Baba Mungu, ninakuomba kabadilisha laana ile, kwa sababu Bwana Yesu ulioangikwa msalabani ulizichukua laana zetu zote. Nami natamka sasa kwa jina la Yesu Kristo, laana haina nafasi juu yake, laana haina nafasi juu yake, laana haina nafasi juu yake, kwa jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu.
Kila maneno yaliyotamkwa juu yake, maneno yaliyotamkwa juu yake kwamba hatafikia pale alipo, katika jina la Yesu.
Inayokuja kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
In the name of Jesus Christ of Nazareth, I break every curse, every curse, laana ya ukoo, laana ya magonjwa, laana yoyote ile ambayo inafuatilia ukoo na ukoo, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Yes, Lord. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Rika pakataramandorobobobo. Kila uchawi uliotumwa juu yake, maneno yaliyotamkwa juu yake hayana nafasi tena, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. In the name of Jesus, in the name of Jesus, in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ewe shetani, huna mamlaka tena, toka kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Oh, rikabataramandoroboseka. Nguvu ya Mungu ikaendelea kukufungua. Hebu sema pamoja nami, sema, e Bwana Yesu, niokoe leo.
Say, Lord Jesus, save me today.
E Bwana Yesu, niinue tena.
Lord Jesus, lift me up again.
Nimekaa hapo kwa muda mrefu, nimestruggle kwa muda mrefu kwenye maisha haya haya, kwenye maisha haya haya.
I've been here for a long time. I've struggled for a long time. In this life, in the same life, God changed my life.
Bwana nibadilishe, niinue tena Bwana, katika jina la Yesu.
Lift me up again, Jesus. In the mighty name of Jesus.
Hebu omba Bwana, mshukuru Baba jina la Yesu. Asante kwa sababu umetenda, asante kwa sababu unaonekana.
Asante Yesu. Thank you, Lord Jesus. Thank you, Lord Jesus, for what you've done.
Mungu wa Israeli, Mungu wa Isaka na Yakobo, na ijulikane kwamba uko Mungu, ijulikane kwamba uko Mungu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Oh, we say thank you, mighty God. Oh, thank you, mighty God, for what you've done this day. We say thank you for healing us, mighty God.
Baba, ninakushukuru, ninakurudishia heshima na utukufu.
Oh, thank you for what you've done in our life today. Hallelujah.
Asante Bwana Yesu, wewe umetenda, liinuliwe jina lako Mfalme, ni katika jina la Yesu.
Thank you, Lord Jesus. May your name be praised.
Hebu sema amen, amen, amen.
Say amen, amen, and amen.
Hebu mshangilie Bwana kwa makofi tena. Haleluya, mshangilie kwa makofi.
Hallelujah, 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 Jesus, hallelujah, Lord.
Haleluya, haleluya, haleluya. Mungu akubariki sana. Naomba ukae.
May God bless.